Nilitafuta mbegu bora ambayo nikaona Ansari F1 ni mbegu bora katika mbegu bora. Nilivyoipata samani Eden F1. Nilivyoipata Eden ndio nikaanza kuzalisha. Nilizalisha kwenye tray. Nadhani unaweza kuwa unazifahamu tray. Tutaonesha ziko pale japokuwa zipo tupu. Tukaweka punje moja moja kwenye kila tray, na katika kuandaa kwenye tray tulitumia udongo ambao unashauriwa na wataalamu, japokuwa udongo wa asili tunaweza kutumia udongo wa chini ya mkuyu. Mikuyu nadhani mnaifahamu eh? Ule udongo wa chini ya mkuyu pale unakuwa ni mzuri sana, unakuwa umejichambua vizuri. Unaweza kupitisha maji, unaweza kupitisha hewa vizuri. Kwa hiyo tukauchukua tukaweka punje zetu. Tulivyoweka punje zetu tukafunika vizuri na karatasi jeusi awamu ya kwanza. Tulifunika ndani ya siku 3. Baada ya siku 3 zikatoka. Zilivyotoka tuliweka kwenye nani? Kwenye nasari ya kienyeji. Yaani kama ka greenhouse ka kienyeji, naweza nikaonesha picha. Kwenye ka greenhouse ka kienyeji tulivyoweka pale zikakua. Baada kufuatana na leo ilikuwa ni mvua nyingi wakati ule, ziliweza kutumia siku 28. Baada ya siku 28 tukaweza kuhamishia shambani. Tukahamishia shambani. Siku ya kupanda tulipanda kwa kuweka, kwa kuwa wakati tulikuwa tunategemea mvua, tulipanda. Tulivyopanda, baada ya kupanda siku ya tatu, siku ya pili tukaweka mbolea aina ya Otesha. Tukaweka Otesha. Baada ya hapo tukakaa wiki 2, siku ya 14 tukaweka tena mbolea nyingine ambayo inaitwa Wina, Yara Wina. Baada ya hapo tukaja tukaweka Nitrabo, ndio ambayo inafanya kazi mpaka saizi. Maana yake mpaka saizi yani matokeo ya mbolea tatu ya kupandia Otesha ambayo ina phosphorus. Baada ya hapo tukaweka Wina ambayo imegawanyika, ina potassium, ina nitrogen, alafu pia ina phosphorus, ina potassium alafu ina nitrogen. Tukaweka wakati huo. Kwa nini tuliweka Wina ambayo pia ina nani? Ina potassium, wakati potassium inazalisha matunda? Lakini ile potassium tuliweka kwa sababu ile mbolea ina kiwango pia cha phosphorus, kwa sababu wakati ule mmea ulikuwa bado unahitaji kuimarisha mizizi, kwa sababu kazi kubwa phosphorus inaimarisha mizizi. Baada ya hapo ndo mbolea hizo hapo. Lakini hapa katikati tulikuwa tunapiga pia madawa. Kuna madawa ambayo tulikuwa tunapiga kukabiliana na wadudu, lakini pia kuna mbolea ambazo zinatumika kwa ajili ya kurutubisha mmea juu ya majani. Maana hizo mbolea zote tulikuwa tunaweka chini, ni aina ya punje ambazo zinaenda kuyeyukia chini. Lakini wakati wote huo tulikuwa tunapiga hizi ambazo zinaitwa booster, mbolea za majani ambazo zinayeyushwa kupitia pump, zinapigwa juu ya majani. Tulianza pia hivyo hivyo. Wakati ule tumeweka chini, wakati ule tumepanda kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya 21, tulikuwa tumeweka hiyo, tulikuwa tunatumia hiyo mbolea ambayo ina phosphorus ili kuzidi kuimarisha mizizi. Japokuwa inapigwa juu, lakini bado inaimarisha mizizi chini. Tukapiga. Baada ya hapo nyanya zilivyoanza kuongezeka, tukaanza kupiga nitrogen ambayo inafanya shina kunenepa na hata mmea kuwa na majani mengi ili kusudi kutengeneza uzazi. Maanake majani ndio yanayopitisha chakula kwenye mmea. Lakini wakati huo tena kadri siku zilivyokuwa zinaenda, baada ya mwezi mmoja na wiki moja tukaweka mbolea, tukaendelea kupiga hizi mbolea hizo za booster aina ya nani. Mpaka saizi hapa tunapiga mbolea yenye potassium na nitrogen ambazo ni booster sasa, mbolea za majani. Kwa nini tunapiga hizo? Hiyo potassium inafanya matunda kuendelea kunenepa, lakini pia nitrogen inafanya mmea uendelee kuwa na nguvu, alafu pia kuwa na majani mengi na mashina pia. Hapo ni kwenye mbolea. Lakini ukija kwenye madawa, tulikuwa tunatumia madawa mbalimbali. Hayo madawa tulikuwa tunapiga hasa kulingana na hali ya hewa jinsi ilivyo. Umeona, japokuwa kwenye kudhibiti baridi ambayo tunaita ukungu au blight. Kwenye ukungu tulikuwa tunatumia sana dawa inaitwa Snocopa. Tulikuwa tunatumia Snocopa, tulikuwa Tunapiga angalau kila baada ya wiki mbili, lakini tulikuwa tunapishanisha pia, tulikuwa tunapiga na dawa zenye mancozeb ambazo zinaua bakteria fungus wa kwenye ardhi. Manake mvua inapokuwa inanyesha, matone yanapokuwa yanaangukia, nyanya zinaanza kuharibika na kutengeneza vitu kama hivi. Jani linakuwa hivi. Maana kama jani linakuwa hapo hivi, manake hawa ni fungus. Kwa hiyo tulikuwa tunapiga pia na hizo dawa zenye mancozeb ili kuzidi kuondoa hawa bakteria wasiwe kwa wingi. Tuliendelea kupiga hivyo, lakini pia tulikuwa tukiendelea kupiga dawa za wadudu mbalimbali kulingana na wadudu ambao walikuwemo, maana unakuta kuna wadudu chawa, kuna wadudu wengi wengi tu. Japokuwa kantangaza tulikuwa tunamdhibiti sana kwenye, kuna dawa kama tatu ambazo tulikuwa tunazitumia sana. Kuna Master, kuna dawa inaitwa Master, Liberate na ile nyingine nadhani naweza kanisaidia zile Radiant. Ndio dawa ambazo tulikuwa tunazitumia kwa ajili ya kumdhibiti kantangaze. Radiant, Master na Liberate. Ndio, kwa mpaka kufika hapa ni hizo ni hatua ambazo tulikuwa tunapitia. Kwa kifupi tu ndo nimeelezea hivyo.